Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Mtazamaji wangu, ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, ni kuombe uweze kufanya jambo la ungwana. Unaweza kusubscribe bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Leo nitakuwa nazungumzia siri saba za utunzaji wa uke ambazo hakuna mtaalamu wa afya atathubutu kukwambia. Karibu mtazamaji wangu. Utunzaji wa uke ni jambo la muhimu sana kwa mwanamke. Uke wenye afya bora ni fahari ya mwanamke na furaha kwa mpenzi wake, kwa maana ya mwanaume. Uke wenye afya bora utakufanya mwanamke ujithamini na kujiamini. Kutokwa na uchafu wenye harufu mbaya kwenye uke ni kiashiria kwamba unaumwa na hauko sawa kiafya. Mtazamaji wangu, ni kawaida kwa mwanamke kupata harufu ukeni kutokana na hali yake. Ni kawaida kwa mwanamke kupata harufu ukeni kutokana na hali ya uke kujisafisha wenyewe ili kutoa vimelea wabaya. Lakini pale harufu inapokuwa kali sana, mfano harufu ya shombo la samaki, basi ujue kuna tatizo kubwa kiafya. Kutokwa na harufu mbaya ukeni kunaweza kusababishwa na aidha ukuaji wa bakteria kwa maana ya bacterial vaginosis, mabadiliko ya homoni, kutozingatia usafi na kutokwa sana na jasho au kuvaa pedi kwa masaa mengi. Mtazamaji wangu, mambo saba ya kuzingatia ili kuweka uke katika hali ya usafi na afya bora ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, epuka kufrashi uke kila mara, kwa maana ya vaginal douching. Kusafisha uke kila mara, hasa kwa kutumia kemikali na sabuni, inaharibu mazingira ya bakteria wazuri ukeni, kwa maana ya normal flora. Bakteria hawa ni walinzi kwenye uke na hivyo kuacha nafasi kwa uke kushambuliwa na bakteria wabaya pamoja na fangasi wa Candida. Badala yake na kushauri uweze kutumia sabuni ya maji iitwayo Kea isiyokuwa na kemikali yoyote hatarishi kwenye mwili katika utunzaji wa uke. Lakini pia jambo la pili, ni vizuri kubadili nguo zako kila baada ya kufanya mazoezi. Badilisha nguo zako zenye unyevunyevu kila baada ya kufanya mazoezi au nguo za mazoezi baada ya michezo bila kukawia, kwani nguo zenye unyevunyevu ni mbolea nzuri kwa ukuaji wa bakteria wabaya. Tabia hii itakusaidia katika utunzaji wa uke wako. Lakini jambo la tatu, punguza uzito kama inawezekana. Uzito mkubwa na kitambi vinakufanya utokwe na jasho kwa wingi zaidi, hasa kwenye uke ambapo jasho na unyevunyevu vinaleta fangasi na bakteria wabaya. Hivyo ni vizuri ukachagua kula lishe nzuri na kufanya mazoezi ili kurekebisha mwili wako. Jambo la nne, epuka kutumia spray na marashi ukeni. Ukweli ni kwamba mtazamaji wangu, ngozi ya uke ni laini sana, kwa hiyo inanyonya kwa urahisi kemikali zilizopo kwenye spray na kuingia kwenye damu. Uke wenye afya bora hauhitaji marashi au manukato. Hivyo katika utunzaji wa uke wako hautaki kutumia vitu ambavyo nimevitaja hapa juu, kwa maana ya marashi na spray kwenye sehemu za siri. Lakini jambo la tano, ni vizuri ukavaa nguo za ndani za pamba zisizobana sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Nguo zinazobana zinazuia kupita kwa hewa safi kuelekea ukeni, hivyo kusababisha unyevunyevu ambao ni mbolea kwa bakteria na fangasi wabaya wanaoleta harufu mbaya kwenye uke. Hivyo ni kushauri kwamba hakikisha kwamba unabadilisha chupi kila baada ya masaa 12, kwani inasaidia kuzuia ukuaji wa fangasi na bakteria wabaya kwenye uke. Jambo la sita, jitawaze kutoka mbele kwenda nyuma baada ya haja ndogo au kubwa. Mtazamaji wangu, hakikisha unajipangusa kila baada ya haja ndogo na kubwa kwa kutumia maji safi. Pangusa kutoka mbele ukienda nyuma, kwa maana ya front to back wiping, ili usieneze bakteria kwenye uke na hivyo kujiletea maambukizi. Kitendo hiki kitasaidia katika utunzaji wa uke wako. Lakini jambo la saba, epuka baadhi ya vyakula ambavyo ni adui wa afya yako. Kuna aina nyingi za vyakula ambavyo vinaweza kumwathiri mwanamke kwenye suala la uzazi. Vyakula hivi vinaharibu mazingira ya uke wako na wakati mwingine vinaweza kuwa bakteria wazuri, kwa maana ya normal flora, na kubadili pH. Baadhi ya vyakula hivyo, mtazamaji wangu, ni pamoja na pombe, vyakula vyenye sukari, ngano na vyakula vilivyosindikwa. Hivi vyote, mtazamaji wangu, huchochea ukuaji wa fangasi wa Candida. Sasa jambo la mwisho ni kwamba ni vizuri ukadumisha usafi wakati wa hedhi. Ni kawaida sana mwanamke kutoa uvundo wakati wa hedhi. Narudia tena, ni kawaida sana mwanamke kutoa uvundo wakati wa hedhi.
iwapo hatadumisha usafi wa uke wake. Hivyo jitahidi kuoga mara kwa mara, walau mara mbili kwa siku. Osha uke wako kwa maji safi peke yake, usitumie sabuni zenye kemikali. Mtazamaji wangu, kwa upande wa pedi ni vizuri ukavaa pedi yako, lakini uhakikishe kwamba unabadilisha mara kwa mara na haifai kuloa kupita kiasi, kwani uvundo wa damu utaanza kujitokeza na vile vile kuna hatari ya kujiletea maambukizi kwenye uke. Sasa baadhi ya maadui kwenye uke ni pamoja na kuingiziwa na kujiingizia vidole, yani vitu vigeni ukeni bila kunawa mikono yako vizuri. Kufanya mapenzi kinyume na maumbile, hilo nalo pia linaweza kuleta changamoto. Lakini pia ufahamu kwamba uke wenye afya bora hautoi harufu mbaya, hauna fangasi na bakteria wabaya wala majimaji. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Kama hauja subscribe, ni kuombe uweze kufanya hivyo, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante sana kwa kunisikiliza. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Leo nitakuwa nazungumzia makosa 8 ya kuepuka unapoandika barua ya kuomba kazi. Mtazamaji wangu, kuandika barua ya kazi ni hatua muhimu katika kutafuta ajira au kuwasiliana na mwajiri. Ni vyema kuzingatia mambo kadhaa. Kuna mambo muhimu ya kuepuka wakati unaandika barua ya kazi. Kuepuka makosa ya lugha. Hakikisha barua yako inaandikwa kwa lugha sahihi na isiyo na makosa ya sarufi na kisarufi. Unaweza kuomba msaada kutoka kwa mtu mwingine kukagua barua yako kabla haujaituma. Kutumia lugha isiyo rasmi. Mtazamaji wangu, ingawa unataka kuonyesha uwezo wako wa kuwasiliana vizuri, ni muhimu kudumisha toni ya kitaalamu na lugha ya heshima. Ni vizuri ukaepuka kutumia lugha ya mazungumzo au maneno yasiyo rasmi. Tumia maneno yanayoeleweka na usimfanye msomaji afikirie ulichomaanisha. Kutojumuisha mshahara katika barua ya kazi. Hii ni mojawapo ya mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kuomba kazi. Unapaswa kuepuka kujadili mshahara wako kabla ya mazungumzo rasmi ya mwajiri. Kujadili mshahara mapema sana kunaweza kumpa mwajiri picha ya kwamba unaangalia kazi hiyo kama fursa ya kupata pesa zaidi badala ya kuwa na nia ya kufanya kazi na kampuni yao. Ufahamu ya kwamba kuandika barua ya kazi isiyo na muundo. Barua ya kazi inapaswa kuwa na mpangilio mzuri. Anza na anwani yako ya mawasiliano, tarehe, anwani ya mwajiri na salamu ya kumtambulisha mwajiri. Kutoa taarifa za uongo. Hakikisha taarifa zako ziwe na uwiano na wasifu ulioambatanisha. Ikiwa mwajiri atagundua uwepo wa taarifa za uongo, pengine atakunyima nafasi ya kukuajiri. Mtazamaji wangu, kuna tabia ya watu kujigamba sana. Jitahidi kuelezea ujuzi wako na uzoefu kwa njia nzuri, lakini epuka kujigamba sana. Eleza jinsi ujuzi wako utakavyosaidia kutatua matatizo au kuleta mchango katika kampuni. Kuandika barua ndefu sana, hili nalo pia ni tatizo. Barua yako ya kazi inapaswa kuwa fupi na yenye kueleweka. Eleza kwa kifupi sababu za kuomba kazi hiyo na uonyeshe una uwezo wa kuifanya kwa kiwango gani. Kuto kumshukuru mwajiri, hili pia nalo ni tatizo. Kuhitimisha barua yako na shukurani kwa muda na fursa itakayotolewa kwa kazi hiyo inaashiria heshima na ufahamu wa mchakato wa kutafuta kazi. Mtazamaji wangu, jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Ni kuombe uingie YouTube uandike Dr. Tobias, kisha unaweza kusubscribe, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante.